Ile treni iliyofungwa leo ni kiduchu ya uwezo wake, kwa sababu ina uwezo wa kubeba mabehewa kwa urefu wa kilomita 1 na kwa mpaka kilomita 2. Kwa utakuwa unatazama ile treni mpaka unachoka kuhesabu, maana tulipokuwa wadogo tulikuwa tunahesabu behewa 1, 2, 3, lakini kwa treni hii ya standard gauge hata watoto wale wanaohesabu wa Kwala hapa watashindwa kufanya hivyo. Ni maendeleo makubwa. Maono yako, jitihada zako zimekamilisha kazi kubwa iliyoanzwa na mtangulizi wako, na treni sasa manufaa yake tunaanza kuyaona, na kazi inaendelea. Itafika Burundi, itafika reli Mwanza, itafika Kigoma, itafika Mpanda mpaka Ziwa Tanganyika. Mambo mazuri. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuombea tu afya njema, uendelee kufanya kazi nzuri kwa manufaa ya nchi yetu. Tumeshuhudia uzinduzi wa kongani ya viwanda. Tumeelezwa pale peke yake kutatoa ajira za moja kwa moja 50,000, sio 500 wala sio 5,000, ni 50,000. Pale penyewe wafanyakazi wa pale sijui mkoa wa Pwani mji gani una watu 50,000? Haupo. Yaani watakayekuwa wanafanya kazi pale kiwandani pale watakuwa ni wengi kuliko watu waliopo Bagamoyo hivi sasa, waliopo Kibaha, waliopo Kwilili, waliopo Utete, na ukitaka kuhesabu na Mafia ndio kabisa, waliopo Chalinze. Kwa hiyo ni kuonyesha Mheshimiwa Rais, yani ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa halina mfano wake. Ndugu zangu, hebu pigeni makofi, hebu shangilieni. Upate nini tena? Rais mwenye maono kama hayo na mambo mazuri anayoyafanya. Tumeshuhudia uzinduzi wa bandari kavu. Sio tu itanufaisha sisi ndani ya nchi yetu, kwamba sasa badala ya watu wa malori kwenda mpaka bandari ya Dar es Salaam kubeba kuchukua mizigo yao, watakuwa wanachukulia hapa hapa. Itatupunguzia msongamano wa kufika Dar es Salaam. Maana nimekuja mimi kwa gari, na nikitoka Msoga nikiingia mjini napita kwa gari. Hayo malori unayopishana nayo ni mengi, ni mengi kupita kiasi. Sasa malori yale ambayo yanakwenda bandarini kwenda kuchukua mizigo yatakuja kuchukulia mizigo hapa. Kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, msongamano ule wa malori utakuwa haupo.